Na mtazamaji, ukweli wa mambo ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua anafaa aweze kuchunga zaidi, na endapo hataweza kujipanga basi huenda akawachwa nyuma. Mbona nasema hivi? Andamana nami hadi tamati ni kupatia ukweli wa mambo kuhusiana na njama ya waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria na yule ambaye aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki, namzungumzia Maina Njenga. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba siku ya hivi karibuni ni kwamba Maina Njenga na Moses Kuria waliweza kufanya mkutano wa kisiri ambapo taarifa zimeibuka kwamba huenda viongozi hao wanapanga njama ya kuweza kummaliza naibu rais Rigathi Gachagua kuwa kingpin wa eneo la Mlima Kenya. Mkutano huu unafanyika wakati ambapo naibu rais Rigathi Gachagua alitangaza siku za hivi karibuni kwamba yeye lengo lake ni kuweza kuunganisha jamii ya eneo la Mlima Kenya, na ambapo wengi wa wadadisi na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakisema kwamba labda naibu rais Rigathi Gachagua anapanga njama ya kujitawazwa kuwa yeye ndiye kingpin wa eneo la Mlima Kenya. Lakini hii itakuwa ni taarifa ya kutisha sana kwa naibu rais Rigathi Gachagua, kwani sasa Moses Kuria wametangaza kuweza kufanya kazi kwa pamoja na Maina Njenga. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba Moses Kuria endapo ataungana na Maina Njenga huenda naibu rais Rigathi Gachagua akakosa usemi katika eneo la Mlima Kenya?